Kuna mtu wa halmashauri hapa. Nataka kuomba hivi. Halmashauri zenu, halmashauri vile amesema, zina jukumu la msingi katika kuzuia uhalifu. Tanzania wa Tanzania nyinyi, you are not critical. Hamsomi sheria za halmashauri, hata sheria za nchi hamsomi. Yaani hapa vijana wote ukiangalia mtaani wamejaa Simba na Yanga, Manchester, kichwani hamna kitu chochote, kichwa kimejaa upuuzi tu. Asome hata kitabu kidogo cha Ijue Sheria, hamna. Majukumu ya diwani hasomi. Halmashauri hajui. Mnapeleka madiwani kule saa nyingine, nao sio waangalifu wa kuona nini kinafanyika. Sasa zile halmashauri zina jukumu hilo la msingi. Afande amesema kinagaubaga, sitaki kuharibu wa Joseph. Wewe kodi yako unampa nani? Anayekusanya kodi madukani, sokoni ni nani? Ni polisi. Sasa mtu unampa hela halafu akuhakikishie usalama, unakuja kutuuliza sisi. Are you serious with you? Kodi za maendeleo mmempa halmashauri, halafu hamna kituo cha polisi, hamna nini, mnazidi kumpa tu. Sasa maendeleo kwenye kata yako ambao hayaakisi usalama, uwepo wa usalama, hayo ni maendeleo? Ukanumba tu, ni maigizo. Kijijini watu hawezi kutoka vijijini. Nyinyi ndio mkae diwani mwambie kwamba bwana diwani, kwenye mgao mama alioleta wa maendeleo ya wilaya hii Mbozi, maana huko mama anapigana na waheshimiwa wanapigana huko, wengine mnabeza beza tu. Ameleta pesa ya kujenga shule hapa, mnaelewa alipataje? Mnaelewa wewe ukitumwa na mke wako, mimi mchungaji na wewe, na tukienda tunaweza kuleta shilingi 100 hapa. Sasa mama ameenda amepigana, ametumia diplomasia, ameleta pesa za maendeleo. Fine, Mungu ambariki. Zinapokuja huku chini zinafikia wapi? Kwa mwalimu mkuu halmashauri, au sio? Kwa mkurugenzi, au sio? Maendeleo mengi yameletwa hapa, lakini you are not focused. Ni kulaumu serikali tu. Serikali imefanya kila kitu, lakini hamko jicho la tatu wabunifu kuangalia. Amejenga vituo vya afya vingi. Kwa nini? Mama yuko visionary, serikali yuko visionary kwamba tatizo kubwa la kiusalama ni maradhi. Watu wanakufa kwa sababu ya typhoid tu, watu wanashauri ya UTI tu, amweba tu, hawachemshi maji, hawafanyi nini, weke kituo cha afya kule. Wasukuma na uwana kwa sababu ya kwenda kupiga ramli. Mtu anaumwa ukimwi anasema amelogwa. Nenda kapime damu pale bro, pima damu kabla hujaanza kuchukua mapanga. Mimi naumwa nini? Mimba inatoka, mtu anasema oh kiondo, mtu wa kiondo. Ng'ombe azae unasema oh fulani. Sasa mama ametoa ujanja kule. Kama nenda mtoto amekufa, kaangalieni mpewe taarifa kwa nini kafa. Security threat. Mama anajiangalia kwa miaka 20. Mna vitu vya hapa ni mahali pana kujifungulia tu. Damu hampimi. Ni kukohoa tu kijiji kizima watu koko koko koko. Nenda kapime pale. Mjue ni wangapi wana ukimwi hapa, wangapi wana typhoid, wangapi wana kichocho, wangapi wana nini, msije mkatupoteza muda hapo. Hospitali ya mwili. Oh, mama kajifungulia nje ya wodi. Sasa ni kitu cha kuandika kwenye mtandao. Vitu vingine. Kajenga shule. Tisho la usalama kwa ulimwengu wote nini? Ujinga. Ujinga tatizo kubwa sana, kubwa mno. Hatuwezi kuwa na kizazi ambacho hakina elimu kikatukomboa taifa hili. Mama ameshasema hilo, shule zilikuwa chache, kila kata iwe na shule. Walimu kapeleka vitendea kazi, kila kitu na makompyuta walimu wamepewa vishikwambi. Watoto wenu wanaenda shule. Kila siku kugombana na walimu tu. Oh, mwalimu huyu hatufai. Wewe bro, wewe unagombana na mwalimu? Ha. Mwalimu ni ng'ombe wa maziwa. Huwezi kumkomoka unamtandika fimbo. Kilichoko kichwani kwa mwalimu atakitoa kwa hiari, sio kwa nguvu. Wapendeni walimu wenu, wapeni heshima. Heshimuni shule, sio kila saa. Kamati ya wazazi ya shule imekaa, imeona mwalimu huyu, kama haya, yeye anakaa kimya. Mwenye hasara mwalimu, mshahara wake unaingia. Na huwezi kuzuia. Mnapiga kelele, anakwenda darasani anachora pale picha ya yai, anasema lebo, anatoka. Ukija kutoka mtihani wa form 4 darasa la 7, cheki watoto walio mtaani.
Wewe unamaliza form 4 wewe. Sasa wewe form 4 ulikuwa unasoma wapi? Mbona uelewi kitu? Walimu hawakutoa, nyinyi mmezidi kuwapiga vita. Shule za bei hizi walimu wanapata mishahara mizuri whatever na nini na nini, lakini sio kweli. Hao walimu tulionao tuletwa na serikali ni wazuri kuliko hata wale. Wako committed. Sasa mtu kama anafanya commission anapenda kufundisha watoto wako, unafanyaje? Ni kupambana naye. Sasa hiyo ujinga utaisha humu kama mtawaenzi walimu. Na neno ninachotaka ukisema kwamba tisho la ujinga wa vijana wetu, naona sasa hivi vijana walivyo tofauti, aliyemaliza form 4, aliyemaliza darasa la 7, huwezi kuona. Ujinga ni kiwango kile kile. Kama mtu amaliza form 4 hawezi hata kujitawala, hawezi hata kubuni kamradi hata kasamaki, anakuja nyumbani anapakua chakula ulichonunua wewe na amaliza form 4, alafu unafurahi. Unafurahi nini? Fukuza jinga hilo. Maliza form 4, mchukue hela za familia hapa, watu tumelala njaa hapa, tunakulipia ada. Unarudi tena hapa tulikuwa kwenye shida. Sasa unakwenda kufanya nini kule miaka 4? Ajiongeze, sio maana elimu sikufungua maono. Sasa kama ana maono maana yake nini? Walimu, serikali, fuateni ninachosema serikali. Acheni kudekeza watoto. Acheni kudekeza watoto. Kuna sheria zimekuja nyingi huko, sitaki kuzisema. Mtoto asichapwe. Biblia imesema aje? Mtoto achapwe tena sana. Sasa kama asichapwe na mwalimu, mchape nyumbani. Mimi fimbo ya mwisho ndio pigwa na babangu ilikuwa form 3. Form 3. Sikwenda likizo, nikaenda kwa rafiki yangu bila kumwambia. Likizo fupi hivi. Nini kuja nyumbani ndio maana kumsamea rafiki yangu na nini? Kwa ruhusa ya nani? Hilo neno lilikuwa gumu. Form 3 nikaitwa asubuhi, mama, wadogo zangu na babangu mdogo akaitwa. Huyu anaanza kuleta uhuni. Kakate fimbo. Nikaenda kukata mwenyewe. Njoo nayo. Nikamletea fimbo mbili. Lala chini. Nikapigwa fimbo 5 za nguvu. Kuanzia pale hata kwa babu sijai kwenda. Hivi sijui mnanielewa, am I talking to somebody? Hiyo eneo la malezi mmenielewa. Mmenielewa mpaka hapo. Kwa halmashauri zinarudi kusema kwamba muende nazo polepole, mkae na mkurugenzi, mwangalie vipaumbele vyenu, mshawishi madiwani, mshawishi nani, kusema hapa Shilogile.